Na mtazamaji popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kimichezo na burudani. Na hii leo nataka nikupe taarifa kuhusiana na mtanange ambao umepigwa kati ya Young Africans pamoja na Azam. Na mwisho wa siku ni kwamba Young Africans wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 mbele ya Azam, bao la Aziz Ki pamoja na bao la Clement Mzize yakatosha kupeleka kilio kwa upande wa Azam Football Club. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilitokea kwenye mechi hiyo ni pamoja na kuumia kwa mchezaji wa Young Africans ambaye alitolewa nje mapema kabisa, anaitwa Skudu Makudubela. Huyu ni mchezaji mpya, usajili mpya wa Young Africans. Skudu Makudubela alipata injury ikamlazimu kutoka, na taarifa ya daktari imekwisha kutoka. Ali Kamwe, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, amewatoa wana Young Africans hofu kwa kuambia kwamba Skudu Makudubela hajapata majeraha ambayo atamchukua muda mrefu. Zaidi na zaidi ni kwamba wategemee tu kwamba muda mfupi hatarejea dimbani, japokuwa kwenye mechi ya mwisho ya Ngao ya Jamii bado haijajulikana kama atakuwepo au la, lakini mwisho wa siku ni kwamba daktari ndio ambaye atakuja na majibu kamili. Lakini kwa hivyo sasa watambua tu kwamba majeraha yake sio ya kuchukua muda mrefu. Nikwambie tu kwamba Young Africans wameanza walipoishia msimu uliopita, kwa maana kwamba walichukua mataji muhimu kabisa na walianza na Ngao ya Jamii. Kwa hiyo hata msimu huu bado mwanga unaonekana kwamba inawezekana wakaendeleza rekodi yao nzuri, kwa sababu kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Azam Football Club kilikuwa kimekamilika katika kila idara ukilinganisha na Azam ambao wao wachezaji baadhi walionekana kukosa kabisa, yani ule ukomavu kuanzia kwa golikipa wao ambaye alikuwa anashindwa kufanya saves kwa maana ya kuokoa mipira rahisi, ukilinganisha na upande wa golikipa wa Young Africans Djigui Diarra ambaye amekuwa mzoefu wa mechi kubwa. Hali kadhalika ukiangalia eneo la midfield ambapo Young Africans alikuwa Mudathir Yahya, lakini walizuia mashambulizi, mipira mingi kupenya kati kwenda kwenye lango lao, kitu ambacho kwa Azam kilizidi kuwapa wakati mgumu zaidi. Yote kwa yote, mtazamaji, Skudu Makudubela atarejea muda wote uwanjani. Wewe unaonaje mechi ya Young Africans pamoja na Azam Football Club? Niandikie hapo chini.